Karibu mwanangu, karibu sana. Leo afadhali umenikuta nyumbani. Nilikuwa nataka nitoke niende kwenye biashara zangu, lakini nilipokuona nikasema labda mwanangu ana jambo, amekuja kuniona, basi nikae nimsubirie tuweze kuzungumza mawili matatu. Yawezekana basi wewe hata upeo wako mkubwa mwanangu, si umesoma? Unajua kabisa mimi mama yako mdogo sijasoma, sina ninachokijua. Kwa hiyo hata ukiniongoza njia kidogo, basi nabaki na furaha. Ndio maana mwanangu nimekaa hapa niongee na wewe mawili matatu, basi hata tupige story, yawezekana hata basi ukanishauri kitu kikaingia kwenye akili, basi nikafanya. Unajua tena mama yako, nimetokea kwenye maisha magumu, hata sitaki kuficha. Maisha yangu yalikuwepo magumu, maisha ugoko. Yaani wakati mwingine hata hela ya kula inakuwa tabu kidogo. Lakini mwanangu, tokea umenileta hapa na kunikabidhi hii nyumba na babu yako akanisaidia, naona kidogo maisha angalau ndugu yangu. Mambo sio kama yale yaliyopita. Mamdogo, nafurahi kusikia hivyo na nafurahi kusikia unaendelea vizuri. Vipi baba? Hakusumbui siku hizi? Manake ule mzee ninavyomjua alivyo na ghadhabu nyingi sijawahi kuona, na najua kabisa mimi hanipendi kama binti yake, kwa sababu sijawahi kumtetea na yeye hajawahi kunitetea. Mimi babu yangu amesimama kama baba yangu. Babu yangu amekuwa anatusaidia kwa msaada mkubwa sana. Sijui kama babu yangu angekuwepo hayupo duniani tungeishi vipi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumweka yule mzee hai mpaka leo hii. Hata mdogo wangu inabidi amshukuru sana. Baba mwenyewe alikuwa anahangaika tu na wanawake wengine ambao wanawake wakati mwingine hata hawampendi yule mdogo wangu, lakini tufanyeje sasa? Hatuna jinsi, ndo baba yetu. Lakini babu yetu alisimama nasi hata wakati wa mapito magumu kabisa. Yaani mwanangu, achana na baba yako. Wacha nikwambie, huyu mzee Otto huyu unayemuona hapa, baba yako yuko kama aliangushwaga akiwa mdogo, manake akili zake nyingine yani kama za mruka vile. Kuna wakati mwingine namsikiliza mimi mwenyewe nasema, yani kama sikupewa moyo wa ziada. Unajua Fatuma Kibadule na moyo wa ziada, moyo wa ziada ambao nimepewa, ndo maana nikaweza kuishi na baba yako. Ukiwa na akili timamu babako huwezi kuishi naye. Baba yako nakwambia, hata mafuta ya kula akiyaleta, anakuja kuangalia namna ambavyo umepika nayo. Kitunguu kile anataka ukigawanye mara nne, Nyanya ile, Baba yako sijui katokea kabila gani jamani. Kuna wakati mwingine namwangalia nasema, hivi wanaume wa sampuli ya baba yako wanawake wanawezaje kuishi nao? Mtu akija ukimpatia chakula anakuja kuangalia umempakuliaje yule mtu, kama umempakulia kingi ama umempakulia kidogo. Yaani huyu baba yako mimi nakwambia, yaani inahitaji moyo mgumu. Bila moyo mgumu mwanangu huwezi kuishi hapa. Ningeshaondoka kitambo. Yaani sema tu na mimi Fatuma Kibadule, basi akili zangu zimevuruga, tukaweza kuvurugana. Huwezi kuamini kuna siku babako kanipiga sita kavu. Yaani jioni tu ndo tunakula. Hicho chakula chenyewe cha jioni tunakula, sio unakula kushiba, unakula ili mradi chakula kimeingia ndani ya mwili. Ndugu yangu nilikuwa slim fit. Yaani ukinipima yani iko kimkono kidogo kifanani sijui na kidole cha nani. Nakwambia baba yako huyo. Bora sasa hivi nimepata vipesa vyangu, basi nikitaka kitu vyangu vya kula nakula. Nikitamani kitu hiki mwenzangu nakula. Nikasema vipi jamani, mimi cha kufia na huyu mzee mwenye upara kama denge la nini sijui. Ana upara kama kidumu cha maziwa. Upara wenyewe nikajua upara wenye akili, kumbe mwenzangu mwingine jamani yule sijui nywele zitakuwa zinamkimbia, ndio maana hata nywele hazimuoti kwa sababu akili hana. Mamdogo bwana, lakini si ndo mume wako mamdogo ambaye umemchagua eh? Wanasema hilo ni chaguo lako. Mamdogo umemchagua baba yangu, na wewe ndo mama yetu mdogo. Hebu tusaidie kumnyosha, labda mamdogo kupitia mikono yako anaweza akakaa vizuri. Manake mimi nilishashindwa kitambo sana mamdogo, nimekuachia mama yangu. Nimekuja kukuangalia mamangu, nimepita tu hapo naenda mtaa wa nyuma, nikasema nisipite bila kukuangalia. Usije ukakuta labda unaumwa ukasema ah, wale watoto jamani mimi wamenitenga. Hapana mamdogo, sisi tunakupenda na tunakujali. Kadri ulivyomjali babu yetu ndivyo ambavyo nami nakujali na nakupenda. Haya mamdogo, mi naona nipite niende nikamsalimie huyo rafiki yangu. He, hebu subiri kwanza. Nikajua leo basi tunakaa hapa tunakula mwanangu, tule nitakachokipika ndugu yangu, manake nimenunua mazagazaga, yaani friji imejaa top.
Babako unafikiri hata anauliza basi au mazagazaga ametoka wapi? Hajui hata nani ambaye ameleta ndani ya nyumba hii. Yupo tu nakwambia kazi yake kukenua. Akija akikuta sotojo hapo limepikwa na nazi, basi mwenyewe anafurahia, utasema nazi alizileta. Hajui hata kama mamake anaweza nikaolewa, mke wake anaweza nikaolewa tena huko, nikaja na vitu na akatumia, haelewi. Haya mwanangu, kaa bwana, basi hata ukitoka kwa rafiki yako basi upite hapo, utakuta nishapika pika, upate chochote uweke kwa tumbo huko kwa rafiki yako, wala hata usile mwanangu. Unajua wewe mzuri sana, wanaweza kakuwekea hata kitu. Njoo ule nyumbani kwa mama yako Fatuma Kibaduli, hapa ndo nitapika hapa kwenye mapishi, mimi ndo mwenyewe. Jamani mama, usijali, siku nyingine tutakaa pamoja. Tule, tunywe, tupige story. Huyo mzee mwenyewe akinikuta hapo utaona namna gani ambavyo atakasirika. Ai, kata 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 kata, ai, kata kata. Yaani wacha nikwambie, katilaidi, yaani ninapitia misongo ya mawazo. Yaani kuna wakati unakaa mwenyewe mpaka wakati mwingine unajiuliza eti mimi naumwa, hata najiambia bebi nenda kale. Yaani mimi yaani maisha haya ya kuishi mwenyewe ni maisha ya upweke. Yaani kuna wakati mwingine unajiuliza maswali hivi mimi ha? Ndio maana nimeamua kuwaeka hawa rafiki zangu niweze kunena nao kwa lugha. Kuna wakati mwingine nakaa najiuliza, we umekula? We unaumwa? We unataka maji ya kunywa? Jamani, wale wenzangu na mia wanasema wanaweza kukaa wenyewe. Wanawezaje? Eh? Hebu mniambie nyinyi mnawezaje kukaa wenyewe? Eh? Mimi najionea tafrani tafrani tu. Yaani nimepoteza kila kitu hadi direction.
Ehe, mrembo, mrembo wangu mimi nakupenda sana, yani unavutia sana. Sikiliza nikwambia mrembo, jana nilipata, unajua mambo ya benki haya, nilienda benki, kuna gari moja hivi ninataka ning'oe, gari za mamilioni ya pesa. Kwa hiyo benki pale wakawa wamevutavuta muda, unajua kuhesabu pesa kunachukua muda sana mrembo. Kwa hiyo pale unaona nikachelewa kuja. Unajua mimi, sisi watu ambao wenye pesa waga tukienda mahali lazima ichukue muda. Kwanza watu wanakuja kukuomba misaada, wanajaribu kuzungumza na wewe na vitu vingine kama hivyo, si unajua tena wenye pesa unapata ndugu na marafiki na jamaa wengi sana, hata ambao huwataki. Kwa hiyo mrembo wangu nisamehe sana, jana nikachelewa kuja kukufata. Mrembo. Ah, mrembo wangu, demu wangu wa chokoleti.
Mimi nimekasirika, lakini kwa sababu umekuja na gari, mimi nimefurahi. Sasa sikiliza nikwambie, jana ulinichomesha mahindi, nikakaa nikasimama, nikavaa nguo mpaka zile nguo zikanuka na jasho. Si nikawa sitaki kuondoka pale, nikawa nakusubiria wewe ili uje unichukue. Kwani ulitokea? Hujatokea. Sikiliza nikwambie Damiano, mimi nikipenda napenda mazima, yaani naingia huko na miguu na mikono na kichwa na kiwiliwili na nywele na kila kitu. Sasa wewe usinizingue, kwa sababu ukinizingua mimi upendo wangu, yaani unatembeaga na miguu. Kuna wakati mwingine unaweza hata ukasimama. Ukisimamisha moyo wangu, wacha nikwambie, ukisimamisha moyo wangu, yaani kila mtu lazima apate ajali, kwa sababu mimi nimebeba moyo wa dunia nzima. Damiano, sikiliza sasa nikwambie, mimi leo nataka nile machakula matamu matamu, na wewe umesema kwamba una mapesa, tutakwenda kula. Nipeleke basi nikale machakula matamu matamu. Hadi nikicheua nicheue utamu.
Ah, Lazizi, we unapata tabu ya nini? Msosi mi naweza nikakupikia nikakupeleka nyumbani kwangu, yaani huo mjengo namna ambavyo umesimama, nikakupikia ndugu yangu. Mpenzi, sikiliza nikwambie basi, mambo ya hotelini huko, kwanza hotelini hawapiki vizuri, nzi nyingi, yaani ukikaa unasikia zii. Kwanza unajuaje wanapikaje hicho chakula? Ananawa na miguu kidogo, anamwagia maji ili apate wateja. Sasa utaenda kula uchafu, wacha nikwambie. Mi naona ngoja kwanza nipige direction zangu hapa, namna gani ya kuweza kukupikia. Unajua mrembo kama wewe hutaki kula vitu vichafu vichafu, alafu ninavyokuona namna ambavyo umenona, yaani umenona ni nyama tu, ni staki. Unabidi ule vizuri, inabidi Damiani nikapike. Hebu niambie, unapendelea kula chakula gani? Damiano nikakipike mimi hicho chakula sasa hivi.
Nipikie kuku, nataka kuku, nataka masausage, alafu uweke uko na mayai.
Alafu ulete. Alafu pike na ugali la dona. Mi nakula ugali la dona. Sili ugali ile huku mjini leupe. Leupe utasema karatasi. Sitaki. Mi nataka lile ambalo unapata nguvu. Yaani unapata nguvu, yaani hata ukimshika mtu. Yaani ukileta ujinga nikakushika, nikiramba na hiyo shingo. Yaani nangofa, ngofa. Sasa sikiliza nikwambie. Baby. Baby magari, na mimi nimepata baby magari, yaani natamba. Yaani yeye shangazi tu ndo anajua yeye ana gari, na mimi nina mpenzi wangu Damiano ana magari. Baby Damiano. Sasa sikiliza nikwambie. Alafu Aaron sikakuona na hii gari. Ye Aaron ana gari, lakini nilitakaga anioe. Sasa hivi kwa sababu alikataa, hawezi tena kunioa kwa sababu nimepata baby mwenye magari. Yes, mlinzi kiru.
La haula! Sasa ndugu yangu, si utajinyea eh? Mpenzi, utajinyea. Ulishawahi kuona wapi mtu anakula kuku, mayai, sausage eh? Hivyo vyote hivyo. Sikiliza nikwambie wewe, chagua kimoja ambacho mimi nitakalia jikoni. Yani mimi ni injinia wa jiko, nikikanyaga kiatu au wewe warere warere, yani napika msosi mtamu kishenzi eh? Yani najua wewe utajing'ata vidole, alafu utakuja kunipa simulizi ya huo msosi eh? Si unaniona mimi mwenyewe nilivyokuwa eh? Unanionaje mimi handsome boy? Jua na vitu vyangu vyote vitakuwa vizuri. Alafu nataka nikupeleke nikakutambulishe. Wewe unaonaje hilo? Kuliko hayo makuku, mayai, masoseji unayokula, utambulisho wangu. Unajua mimi ni bosi ninayeheshimika. Utambulisho ule, yaani wewe utakuwa umejipatia vitu vingi sana. Nataka ukanunue lile gauni lenyewe, yani lenyewe, kesho kutwa utakuletea hela ukapige vyuma.
Dada, nilikuta umenipigia simu. Samahani, niliondoka bila kukuaga. Nilienda mbali kidogo. Kuna mtu ambaye nilienda kumuona. Kwa hiyo niambie, ulikuwa unasemaje? Na zile bili, kama ni zile bili za umeme zote nilisharekebisha. Nilipita nikarekebisha. Ni ama kuna vitu vingine? Ama kuna kazi unataka nikusaidie? Mdogo wangu, uko sawa? Una uhakika? Nimeenda nyumbani. Nilikuwa nimeenda kuchukua funguo. Sijakukuta. Na mlinzi ameniambia umeondoka asubuhi sana. Nilivyotoka tu. Sharon, umefanya nini? Umefanya nini? Kwa sababu sitaki ufanye kitu cha kijinga uje uishie gerezani mdogo wangu. Ni kosa ambalo sitoweza kujisamehe katika maisha yangu yote. Na nitamwambia nini baba yetu? Nitamwambia nini kaka yetu Marco? Sharon, Sharon, zipo sheria mdogo wangu. Umefanya nini? Hebu niambie, nijue naanza kukusaidia vipi? Nijue naanza kufanyaje kukufuta. Yaani ni bora mimi niende gerezani kuliko wewe uende gerezani. Kwa sababu moyo wangu hautokuwa na amani Sharon. Usinifanyie hivyo mdogo wangu, nakuomba. Nimeachwa kwa ajili ya kukulinda. Unalia nini Sharon? Umefanyaje mdogo wangu? Niambie. What did you do? Niambie basi niweze kukusaidia. Huna haja ya kuogopa. Hakuna mtu yoyote ambaye anatusikia. Niko mimi na wewe. Najua unaumia. Najua umemmisa wa dad. Ama unataka nikusafirishe uende basi ukasaidiane na kaka Marco? Nikusafirishe? Me I can manage. Naweza nikabaki mwenyewe. Mdogo wangu, sitaki uumie. Sitaki upate tabu. Sitaki usumbuke. Haya yote yanayotokea, mi najua namna gani ya kuweza kuyamaliza. Mdogo wangu, tambua nakupenda sana. Na siko tayari kukuona unaumia kwa namna yoyote ile. Sema basi. Dada, si huyu Marlin. Nilimsikia yeye na shangazi wakiwa wanasema kwamba wao ndo walikata breki za baba. Our dad, wao ndo walizikata breki mpaka dadi wetu wakawa vile alivyo. Niliwasikia hospitali. Yaani licha kumfanyia shangazi vile, Marlin nimempeleka kwenye pori huko mbele huko, nimemwacha huko.
Sitaki kumuua kwa sababu najua nitaenda gerezani, lakini nimempeleka kwenye pori na akirudi mjini bado nitakuwa naye. Haiwezekani amtese dadi wangu kiasi hicho. I miss my dad. I miss my dad. Hata kama ndio saa ingine tulikuwa tunakosana, but I miss my dad. Angekuwepo hapa mi nisingekuwa na pressure hii nilikuwa nayo. My dad anapigania uhai wake, alafu watu waliomfanyia makosa wanatembea tu. Ebu ngoja kwanza, ebu ngoja kwanza. Umemtupa kwenye pori gani? Haujampiga, hujamuumiza eh? Sharon, punguza hasira mdogo wangu. Hawa tunaweza tukawafungulia kesi, tutafute vithibitisho, lakini hayo unayoyafanya wanaweza wakayageuza yakakugeukia mdogo wangu. Mi nitafanyaje sasa? Ngoja nikwambie Sharon, I want you to go to German ukasaidiane na Marco. Yes, nenda German, then I will handle everything na kila kitu utakikuta kiko sawa, kwa sababu bila kutumia akili na busara hawa watu watatugeukia. Yes, najua uchungu gani ambao uko nao, najua umemiss dad. Dad sasa hivi at least anaweza kukaa japo hajajielewa vizuri, lakini anaweza kukaa, anaweza kula kidogo kidogo. Wewe unaweza ukakaa mkamrejesha hata furaha ile kidogo kidogo, iwapo akiwaona pale, labda atakumbuka matukio. Mdogo wangu, naenda kukata tiketi. Tomorrow you are leaving. Dada, nikiondoka itakuwa kama nimewaogopa. Mi sitaki kuondoka, mi sitaki kuondoka. Nataka nilipize kisasi kwa watu wote ambao wamemuumiza our dad, kwa sababu hawatokoma. Wao nafikiri shangazi atakoma eti kwa sababu tumemfanyia yale? Shangazi roho yake ni mbaya, na akishaamua kufanya kitu chake waga anafanya, hapangiwi shangazi. Dada, sikiliza nikwambie, hiyo pesa ambayo unanipeleka nayo German, we iweke tu kwanza. Mimi nataka niendelee kukaa hapa. I won't do something stupid na I promise you that. Sawa basi Sharon, sitokusafirisha kwa sababu umekataa, lakini sitaki ufanye kitu chochote ambacho kitahatarisha maisha yako ama kitakupeleka gerezani, na umeshaniahidi, natumai kwamba hautofanya kitu kingine kibaya. Hiyo inatosha sasa. We unaweza sasa tukakaa tumwombee baba yetu wakati tunasubiri sheria ifuate mkondo wake. Na cha kunisaidia zaidi, ungekuwa na secret camera ukamrekodi shangazi wakati akiongea maneno hayo yote, ili iwe rahisi hata tunapomfungulia mashtaka tunavyo vithibitisho vya kutosha. Mdogo wangu, najua hiyo unaiweza. Kama umeweza kufanya hayo yote, najua sasa umekuwa na mtu mzima ambaye umekomaa kiakili, nami utanisaidia kwa hilo. Mme wangu, unajisikiaje sasa hivi? Nimefurahi angalau basi hata umeweza kuamka, kuweza kula na kuzungumza. Nilikuwa naogopa sana, ningekukosa ingekuwaje, Lari wangu. Hata mtoto mmoja hatuna, halafu unakuja kupata matatizo. Kwani ilikuwaje? Hicho chakula ulichokula ulinunua wapi? Mbona wanasema ulikula vitu vyenye sumu eh? Ni nini shida?
Sasa hivi najisikia angalau, mke wangu. Unafikiri hata ni shida basi? Nahisi ilikuwa ni food poison. Sema sasa sikutambua vizuri kwamba ama ni sumu imewekwa, yani sikuelewa vizuri, lakini nilishangaa tu, yani jasho linanitoka, naishiwa nguvu, nikaanguka, yani sielewi. Lakini namshukuru Mungu, sekretari wangu ndo ambaye aliweza kunitoa pale nasikia, na ndo aliyefanya mpaka watu wakajua kwamba siko vizuri na kunikimbiza hapa hospitali. La sivyo, mke wangu, tungekuwa tunazungumzia mambo mengine. Ningekuacha hivyo tu yani.
Usiseme hivyo, unaniachaje hivyo? Hauwezi kuniacha, tutaondoka wote. Umesikia? Haya, nataka upumzike. Nitaenda nyumbani nikakuletee nguo za kubadilisha, sawa? Na nitahakikisha nakupikia chakula kizuri kabisa na kuletea, sawa mume wangu?
Mamdogo, mi nimeshachoka, nimechoka kukaa hapa na kumsubiri huyo mchawi atoke huko ndani. Manake nimemwona huyo mchawi amekaa huko mbona muda mrefu. Mamdogo, mamdogo jamani, mi nashindwa kuvumilia mamdogo. Nimeenda nimekaa pale naona tu wananong'onezana. Wananong'onezana nini mamdogo? Usikute ni dawa nyingine naenda kumpa kaka yetu Lari. Mamdogo, sikiliza nikwambie, Inabidi usimame kidedea mamdogo. Ule ukali wako uliupeleka wapi mamdogo? Mbona mambo madogo haya sasa hivi huyu ungekuta umeshamng'oa. Anakaa hapo anasubiri nini? Kazi kujisogeza sogeza, utasema yeye ndo ana machungu kama kitu gani? Kumbe machungu yenyewe hata hana. Pale anatamani kama Larry vile ndo angekufa tena na kaka yetu ndo asikii tena, sijui ndo anasema mapenzi upofu ndo hayo amepigwa nayo, sijui ndo upofu wenyewe mamdogo. Yani mimi Kenti, yani haya mambo jamani. Natamani ningekuja na marafiki zangu nije nimzuzue Kaka Larry, yani Kaka Larry ahamie huko. Halafu huyu Kimbaba tuanze kumfanyia shughuli nzito ya kumng'oa kule ndani.
Nimeshapata dawa yake mwanangu, nimepata dawa yake, hawezi kunichezea namna hii. Ngoja nikwambie, kuna binti anafanya kazi na huyu, yuko huko ofisini kwao. Yule binti alikuwa anampenda mtoto wangu. Sema yule binti anaongea, yaani nakwambia kabisa, yaani nitakwenda kumchukua yule binti, ndo atakuwa fimbo ya kumchapa huyu Andrea. Asifanye kwamba mimi simuelewi. Yule binti hata angenijali, kwa sababu kichwa chake kinaonekana ni kibovu, ningejua namna gani ya kuweza kumpeleka. Lakini huyu mwingine hapana, hanifai. Hanifai, yani katika meli yangu hatokuwepo. Hanifai huyu Andrea. Kila saa yuko hapo na Larry, yani yeye ndo kumfuata, ndo anampenda. Yani hata mimi mama yake mzazi siko kama alivyo yeye. Wakati mimi nimebeba Larry kwenye mgongo wangu mpaka ukawaka moto, ukawaka moto huku nalima kabla sijazipata hizi pesa, alafu ananiletea tu ujinga hivi.